Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naona hivi, nafikiri mngeyapima muangalie idadi yaliyo yako kiasi gani ya mfuate taratibu sasa za kisheria kwa mujibu wa sheria zilivyo. Unaelewa? Hatuwezi kwanza kubishana hapa na watu ambao wanatuzunguka hivi. Tulishasema mtu afate sheria. Tulishasema madini kila mtu afate sheria. Kwa sababu hapa hata hawa niliwauliza wamelipa mapato ya halmashauri kule walikotoka, TRA kule wamelipa, hawezi kujua.
Hawezi kujua.
Unanielewa? Kwa hiyo ni hivi hivi story yao ya kila siku. Lakini hii sio dhambi. Tunachotakiwa mtu afate, mtu asipokuwa na kibali mnafanyaje?
Ngumu inataifishwa madini yote.
Kwa hiyo mimi sipati shida, kwa sababu tunataka watu wawe compliance na sheria. Ni hiki kitu cha mtu kila kusema kwamba mimi sijui sheria, sijui inakuwaje, hakiwezi kuisha kama tuchukue hatua. Kikishaisha hiki, huu ujanja ujanja ukaisha, watu watakaa sawa tu. Kwa sababu hapa wewe leo hii hakuna transport document. Amechukua vibali labda vya 1 2 3 4 5 6 7 9 10, lakini labda alikuwa navyo 11, vingine amedeposit, amefanya nini? Ameuza barabarani kule. Nimesafiri, utajuaje wewe? Kwa sababu hakuna wanafikiri atawaambia na huko kwingine kwa anaendaje kule, anasafirishaje, alafu anaenda kuwapa document zile, alafu ile transport document haipo. Ni kama manifest. Ninachotaka watu wawe wazalendo tu. Kwani ukideclare kuna shida gani? Ukideclare kuna shida gani? Hakuna shida.
Kibali chenyewe unapewa bure.
Declaration form yenyewe ni ya bure. Biashara umeanza lini?
Mimi nachimba nani noli. Mimi ni mkurugenzi wa noli, tuko wengi, tuko kikundi tunachimba noli.
Mkurugenzi wa
Tunachimba noli pale noli Dodoma.
Noli Dodoma.
Bei ya bai. Kwa hiyo hizi dhahabu kwa nyuma walikuwa hawajaanza kufanyaje? Yaani anapomaliza rujeni pale, akimaliza kuprocess kila kitu na vinani vile, ina maana walikuwa wafanyaje? Hawafungi siri kwa muda ule ule. Unaenda kulipia. Sasa sisi kama sisi hatuna elimu, unaona? Kwa mfano sisi ni wachimbaji. Sasa mtu anapomaliza kulipia serikalini anajisahau kwamba afuate nini? Kibali, anasafisha tu kupeleka sokoni. Kwa mfano juzi juzi kuna document zipo hapa hata hapa Mwanza. Tumeuza juzi Geita, kuna mali zingine za Dodoma zimeuzwa Geita, lakini kwa kweli msemo kweli mpenzi wa Mungu tulipeleka sokoni pale Geita.
Kwamba huyu mtu alikuwa anatorosha hayo madini kutoka Dodoma kwenda ambako haijulikani. Ya, kwa sababu swala la Geita analisema yeye, sisi hatujui, ila akakamatwa mazingira alikuwa anasema alikuwa anaelekea Geita, lakini sisi hatuna uhakika kama alikuwa anaelekea Geita. Kwa hiyo sisi tunayachukua hayo madini mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali, tunaenda kuyahifadhi BOT ambako ndiko yanatunzwa madini yale, na atapewa muda wa kuweza kuthibitisha kama kweli alikuwa ataruhusiwa kwenda kufanya biashara huko Geita alikokuwa anasema. Lakini kama haitathibitika basi yale madini yatahukumu. Sheria ya madini inasema ukikutwa na madini na huna vibali vya serikali, inatakiwa yataifishwe madini na kile chombo ambacho kilikuwa kimeyabeba yale madini. Kwa hiyo kwa mfano huyu labda alikuwa anakwepa kulipa mrabaa, ada ya ukaguzi. Sasa anajikuta sasa anaingia katika matatizo kwamba yale madini yote yatataifishwa na ataondoka hana chochote. Hizo risiti zinaonyesha kwamba ni alikuwa analipa mrabaa wa hayo madini kule Dodoma. Ya, kama ni kweli amelipa mrabaa, alichokuwa anatakiwa kufanya ni kuchukua tu kile kibali cha kusafirisha yale madini kutoka Dodoma kwenda ambako alikuwa anataka kwenda kuuza. Basi ikifika kule, afisa madini aliyopo katika soko atayafungua yale madini kwa sababu yatakuwa yamefungwa siri au lakiri. Ataangalia kwanza kile kibali kiko sawa, na ataangalia zile rakili ziko sawa.
Basi ataruhusiwa kuyafungua na biashara itaendelea kufanyika mbele yake pale sokoni. Tumefanya vipimo mbele ya taasisi zote za serikali zilizokuwepo pale, tukakuta kwamba madini yote ambayo ilikuwa ni yana uzito wa gramu 1437.2. Hizo ni gramu za madini yenyewe. Lakini baada ya kumaliza kupima, tukafunga kwenye boksi kasha, alafu tukaweka na sili za serikali. Tukapima tena uzito ambao ukajikuta ni 1574.4. Tunapima kujua purity au asilimia ya madini yaliyoko mle kila kipande cha madini kilichokuwepo pale. Tuliona kwamba kuna aina nyingine za madini zilizoko mle kama dhahabu, silver, fedha, kopa, lidi na madini mengine.
Subscribe MCL Digital.